Kama nilivyo. Jambo la kwanza, Mr. Speaker, kule kwetu sisi kama Waswahili kutoka upande wa pwani tunasema ya kwamba acha panyeshe tujue pavujapo, lakini leo pamenyesha vizuri sana. Na mimi ama nirudia Speaker, acha panyeshe tujue pavujapo, na leo pamenyesha vizuri sana. Lakini ningependa kushukuru wale ndugu zangu ambao wameenda maandamano. Nimefuatilia kwa makini sana, lakini maandamano yamekuwa vizuri, hayakuwa na ubaya wote. Nimefuatilia ndugu yangu Jasuba Kidero, amekuwa all over Nairobi pale CBD, amefanya kazi mzuri. Alikuwa anaongea tu kama mwananchi wa kawaida, hakufanya kitu mbaya. Pia Orengo amekuwa pale, hakufanya kitu mbaya. Lakini Mr. Speaker, kuna ukweli ya kwamba kuna watu wamekuja hapa lakini hawakuzingatia mada. Kuna mada ilikuwa inasema ya kwamba je, kati ya Orengo na Sifuna nani ambaye anapaswa kuwa kiongozi wa Linda Mwananchi? Hiyo ndio ilikuwa mada, si ni kweli Speaker? Mimi hapo awali nilisema ya kwamba Sifuna anatumika kama hype man, lakini watu wengi wakanidharau. Hebu ngoja nieleze leo ili watu waweze kuelewa. Na hii watu wa media mpeleke mbali kabisa, ifike hata huko Amerika. Mr. Speaker, ukiangalia wale watu ambao wanaenda maclubs pale, katika club kuna watu wawili muhimu sana pale, kuna DJ na kuna hype man ama MC, si ni kweli eh? Sasa kwa Kiswahili tunaita mfawidhi. Sasa kati ya watu wawili kuna mmoja hategemei mwingine, kuna mmoja bila mwingine anaweza fanya kazi, lakini kuna mwingine bila mwenzake hawezi fanya kazi. Ukiangalia kati ya watu wawili, DJ bila hype man anaweza kafanya kazi, lakini hype man bila DJ hawezi fanya kazi, si ni kweli? Sasa Sifuna ametumika kama hype man katika Linda Mwananchi, na mimi nasema hivi, sina ubaya na Sifuna. Sifuna ni kijana mzuri sana, ni mtu amesoma na ana ile ujasiri wa hali ya juu sana, kwa sababu alikuwa akipiga mambo mengi katika ODM hata mbele ya baba Raila Amolo Odinga, si ni kweli? Lakini katika wale watu ambao katika Linda Mwananchi walimtumia Sifuna kama hype man, wanasema wewe ni kijana mzuri lakini bado uko mdogo. Kulingana na hisabati ile wamefanya pale, wakiangalia kama Orengo amekuwa tangu enzi za Sabasaba demonstration, ukiangalia kama Kalonzo Musyoka amekuwa tangu zamani. Sasa wanasema tumefanya mahesabu yetu, Sifuna bado uko na future, tupate nafasi sisi tuongoze. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasupport Sifuna na Sifuna ni kijana mzuri, lakini vile vile hawa wazee hawataki kumpatia nafasi. Hiyo ndio shida yenye iko hapo. Lakini mimi nasema hivi kama Mswahili kutoka jimbo la Pwani, tunasema ya kwamba vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Ama nirudie, vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo nyinyi, huo ni msemo ndugu yangu. Kama ulienda shule utaelewa msemo. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba, nikimalizia Mr. Speaker, ilipe nafasi wengine. Sisi tunasema ya kwamba sisi kama watu wa two term, vita vyenu ni furaha kwetu, kwa sababu sisi wote mpaka engineer kama speaker hapa tuna support two term, lakini sisi tumetulia na Dr. William Samoei Ruto, kijana ambaye he's an entomologist, a zoologist and a botanist, kijana ambaye amesoma. Nataka nimalizie Mr. Speaker na kusema ya kwamba ni lazima sisi kama vijana ama wananchi tujue kutofautisha vitu, tutofautisha ukweli na uongo. Si ni kweli wenzangu hapa? Lazima ujue tofauti ya engineer na Walter, ujue tofauti ya Kamau wa Kisumu na Oria Tibim, ujue tofauti ya Nuru Okanga na Usiku wa Manane, ujue tofauti ya Moshi One Hour na Kizero Jasuba. Hao ni watu wanafanana, lakini kila mtu ako na character tofauti tofauti. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sisi tunasema ni two term.